Profesa Vusumuzi Nehemia Sibia kutoka Afrika Kusini. Those from Trinidad and Tobago and South Africa. Askofu hawapo bwana. Hawapo wageni wako hao. Wageni watano wa Mheshimiwa Anna Lupembe ambao ni wana maombi kutoka Dodoma wakiongozwa na Mchungaji Obadia Chitalia. Wana maombi, karibuni sana. Karibuni sana sana sana. Na hapo hapo nitangaze kwamba wabunge wote na wafanyakazi wote wa bunge na wageni ambao mko maeneo ya bunge mnakaribishwa katika chepo ya bunge saa 7 mchana leo baada ya kusitisha shughuli za bunge mchana, ambapo tutakuwa na session maalumu ya maombi, na tangazo hili linaletwa na Anna Lupembe, mwenyekiti wa chepo ya bunge. Mtumishi wa bunge Mheshimiwa Askofu Gwajima leo atahudumu katika ibada hiyo. Wageni watano Mheshimiwa Ritta Kabati ambao ni watumishi wa Mungu kutoka makanisa mbalimbali mkoani Dodoma wakiongozwa na Anna Maila. Karibuni sana. Karibuni sana sana wachungaji na wana maombi. Mliombee taifa, mliombee bunge lenu, muwaombee wa Tanzania, na kubwa zaidi mumuombee Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Wageni wawili wa Mheshimiwa Halima Mdee ambao ni ndugu Amini Mushi na ndugu Haruna Lota kutoka taasisi ya Tarikatal Kadiria Jailania Araza Kia Tanzania yenye makao makuu jijini Dar es Salaam. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana mashekhe. Mgeni wa Mheshimiwa Abdalla Chaurembo mbunge ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Malela Tuangoma jijini Dar es Salaam, ndugu Austin Mkinga. Karibu sana. Upande wa wageni nimemaliza. Sasa waheshimiwa wabunge, jana tulikuwa tumeagiza kwamba pafanyike uchaguzi wa viongozi wa Bunge Sports Club. Ninayo heshima kuwatangazia matokeo ya uchaguzi huo wa Bunge Sports Club, ambapo nafasi ya mwenyekiti aliyeshinda ni Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas. Nafasi ya makamu wa mwenyekiti aliyeshinda ni ndugu Esther Nicholas Matiko. Meneja wa timu aliyechaguliwa ni Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali. Asante, iko kule. Nafasi ya wajumbe watano wa kamati ya utendaji ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Aeshi Hilaly, Mheshimiwa Stanslaus Shingoma Mabula,